Kwa miaka na siku za karibuni ni mara yangu ya kwanza kuona mzungu anahubiri Injili Afrika ama Tanzania. Sina maana kwamba wazungu wote ama wazungu wengi wa kule nyuma walikuwa hawaji kuhubiri Injili, lakini mimi kwa uchunguzi niliofanya na kuangalia sijawahi kuona kirahisi mzungu anahubiri Injili. Nimeona wakihubiri matakataka na namna ambayo ukiangalia kwa umakini ni kama wamefadhiliwa na nchi zao kuja kulaza akili za Waafrika. Nitakuwekea maneno ya mhubiri huyu, mama huyu, ili utofautishe na kinachohubiriwa na wanaokuja kusema wanahubiri Injili Afrika. Ni kwamba wazungu wanaokuja kwa sehemu kubwa wanakuja kutudanganya kwamba tujue vitu Mungu atatenda kwa miujiza. Wao hawafiki, hawawi na vyombo vile kimiujiza, wanavitengeneza, wanafanya bidii ya kazi, ni makini kwa matumizi ya fedha, ni makini kwa matumizi ya muda. Wazungu wale, hata kama wanafadhiliwa na nchi zao au na waumini walioko kwenye nchi zao, wale waumini hawapati vile vitu kwa miujiza, hawapati vile vitu kwa miujiza. Wana work hard, ni makini kwa matumizi, ni makini kwa muda. Mzungu alafu pia ni waaminifu, wanachukia uovu kwa mifumo ya sheria zao, na huku ikiwa imesimamiwa kwa nguvu. Wanachukia uovu, wanachukia dhuluma, wanachukia rushwa. Mifumo ya sheria zao, mifumo ya nchi zao imejikita hapo. Kwa hiyo msingi wa kufanikiwa kwao sio miujiza, sio maombezi. Kuna mtu anaomba, ni mfumo wa kawaida wao. Shetani kwao, shetani ni mistakes, shetani ni makosa. Mtu yoyote anayefanya makosa, hakuna cha shetani amenipitia. Yeyote anayefanya makosa ni kwamba huyo ndo shetani mwenyewe, anaadhibiwa huyo. Lakini huku wanakuja kupenyeza vielimu vya kishetani vya kwamba mtu anapokosea anaiba, anaua, muombeeni, tuwe tunamuombea, muombeeni, pray for this country, pray for your country, God, Mungu anaenda kufanya miujiza, Mungu anaenda pokea uponyaji, tutaombea ishara, viwete watatembea, wagonjwa watapona. Wao kwao kwanza wanadhibiti milango ya ugonjwa wenyewe kuingia, sababu magonjwa mengi ni ya kimaabara. Wanadhibiti magonjwa yenyewe ya kuingia, wanatengeneza elimu ya watu wao kujua ugonjwa ulivyoingia na cha kufanya. Watu wetu wakisomea masomo yanayoitwa ya udaktari huku, wakienda kwao wanasema soma upya, hatukuamini. Pengine wewe msaidizi tu wa daktari, hatukuamini utibu watu wetu wewe kwa elimu uliotoka nayo huko. Haya ni maneno ambayo kwa sehemu kubwa yanasemwa kwa namna hizo. Sasa sisi magonjwa yametengenezewa mlango wa kuingia. Kuna ulinzi wa kimaabara wa mamlaka zetu kuzuia magonjwa tunayotengenezewa kimaabara. Tunapigwa na magonjwa hayo, wanakuja wanasema watayaombea, wanatufundisha lugha kiri sema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Lakini unakuta baada ya siku kadhaa pale tunazika, pale tunazika, pale tunazika. Wao magonjwa wanayakabili kwa kuzuia kimaabara, yanayoingizwa kimaabara ni wakali sana, wana vipimo vya kila aina. Madaktari wanawafundisha kugundua kila njama na kusudi baya linaloingizwa kwenye nchi zao. Hata kama umeingia, wana utibu kwa namna ambayo si tunayotibu, kwa vifaa ambavyo si tunatibu. Badala waje watufundishe hayo, watuhubirie hayo, uaminifu, bidii ya kazi, matumizi mazuri ya mali na muda.
Wanakuja kutufundisha takataka na upumbavu tu na ujinga ambao kwa sehemu kubwa wamefanikiwa sana sana kututapeli, kutuonea, mamlaka zetu kutuonea, kutuumiza. Lakini walau huyu mzungu huyu anajaribu kuonyesha Mungu ataiokoa Tanzania kwa kuangusha mafisadi, ufisadi, wizi, watu wenye roho mbaya na makusudi mabaya. Walau hata kama hakemei moja kwa moja, anaonyesha tu ni ufunuo, ni ndoto, lakini walau injili ndo hiyo. Injili ni kusema popote palipo na dhuluma, palipo na uonezi, palipo na uzembe, palipo na wizi, palipo na mauaji. Injili ni kusema hapo kwamba hili si sawa, hapa si sawa, hiki si sawa, mpaka vitu nakuja kupata kimiujiza. Njia za kawaida ambazo watu wanapata, njia za kawaida ambazo watu wanapata kwazo zimeshindikana. Katika Kumbukumbu 29:29 Biblia inasema yaliyofunuliwa kwenu ni yenu ninyi na watoto wenu, bali asirini ni ya Mungu. Sasa yaliyofunuliwa ni yenu ninyi na watoto wenu ni kwamba mnaangalia chochote ambacho kokote kinafanikishwa kwa kanuni, kwa mikakati, kinafanikishwa kwa kanuni, kinafanikishwa kwa mikakati. Ni watu wanajipanga wafanye hiki, wafanye kile. Mnatakiwa kwenda kujifunza kinachofanikiwa kwa wanadamu, kinachofanikiwa Uchina, kinachofanikiwa Canada, kinachofanikiwa Australia, kinachofanikiwa Korea, kinachofanikiwa Marekani na pengine popote. Ni mnatakiwa kujifunza, sio kumwomba Mungu na nyie atende kimiujiza. Yaliyofunuliwa kwenu ni yenu nyinyi na watoto wenu, bali asirini ni ya Mungu. Yale ambayo wanadamu wanayafanya mnatakiwa kuyafanya kwa kujifunza kwao, kuangalizia kwao. Mzungu angehubiri Injili, angeongea ni kwa nini sisi hatutengenezi magari, sisi hatutengenezi dawa zetu wenyewe, sisi hatuna vyote vinavyotengenezwa kwao, kwa nini sisi hatutengenezi? Huyo ndiye angehubiri Injili. Hivi vingine vyote ni uhuni, ni uongo, ni michezo, ni mizaa wanajaribu kuzifanyia akili zetu. Msikilize mama huyu uone kama akifanani na mateso na uchungu ulio ndani kwenye roho yako, kuliko na wanaotupaka mafuta kwa mgongo wa chupi, neno yamekwisha, Mungu ameshatenda, na tunaendelea kuumia. Wala afadhali huyu anayeonyesha Mungu wakumbuke watu wanaumizwa na namna moja mbili tatu. Haya, twende msikilize.
Kule Tanzania.
Tanzania, stand up.
Tanzania simameni.
God is getting ready to bring restoration.
Bwana Mungu anawarejeshea.
Now, God has given me a scripture for you.
Sasa Mungu amenipa neno kwenu ninyi.
Exodus 19,
Kutoka 19
verse 5 and 6.
mstari wa 9, wa 6 na wa 7.
If you obey my voice and keep my covenant,
Basi ukisikiza sauti yangu na kuhifadhi agano yangu,
you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine.
wewe utakuwa dhamana yangu niliyoidhamini juu ya kila taifa lote.
And listen to this verse. Tanzania, listen.
Sikiza Tanzania, sikiza.
And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation.
Na mtakuwa kwangu taifa la makuhani na basi watakatifu.
The Lord says, I have a plan to make Tanzania a holy nation.
Bwana ana mpango wa kufanya Tanzania taifa takatifu.
And as a sign I will do that, you're going to see corruption exposed.
Na kama ishara nitafanya hivi, utaona ufisadi ukilipuliwa lipuliwa.
There are some hidden things.
Kuna mambo ambayo yanaleta ufanani.
There are some politicians
Kuna wale wanasiasa
who have robbed the people,
ambao wameibia watu,
but they think no one sees.
lakini hawakujua
But God says, I see.
ya kwamba niliona, mimi niliona.
I see. And I am coming to put the fear of the Lord upon a nation.
Na nakuja kuweka hofu ya Bwana katika taifa.
And I am going to begin to move.
Na nitaanza basi kutembea na kufanya kazi.
And Tanzania will be a holy nation.
Na Tanzania itakuwa taifa takatifu.
You will see the work I will do in the government.
Utaiona ile kazi nitafanya katika serikali
It's going to be so extraordinary.
itakuwa basi ya kiajabu.
And I don't know anything about the president.
Na mimi simjui rais wala sijui mambo ya kwake.
But one day, God will raise up a president
Lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana Tanzania.
And can we shout, hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Ongorera Yarabangu Apo Unengatele Ugwetata Bora Okaune Okaune Baba Okaune Okaune Apongwenda Yarambo Okaune Okaune Apongwenda Okaune Okaune Apongwe.